Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo yetu na darsa zetu. Leo kwa idhini ya Allah Mola Subhanahu wa Ta'ala tutazungumzia tafsiri za ndoto za jua. Tafsiri za ndoto za jua. Lakini ni kuombe, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam, wanasema wanawachuoni, maraa ashamsu tatluu fil manami baada ghiyabiha, ukiota jua linachomoza usingizini baada ya kuzama kwake, faqad yarji'u zawjatahu ba'da tatliqiha, hiyo ni dalili ya kumrejea mke wako kama ulimuacha, au kama ni mwanamke uliachwa, ni dalili ya kurejewa na mume wako, ukiota jua linachomoza baada ya kuzama. Naam, ama ndoto ya pili wanasema wanawachuoni, wamaraa shamsu tukallimuhu fil manami, na ukiota jua linakusemesha, ukiota jua linakusemesha usingizini, wanasema wanawachuoni hiyo ni dalili ya kwamba utapata izza, utakuwa aziz, utakuwa mtukufu, wa rifaatun minas sultan, na utapandishwa cheo. Yani kama ni mfanyakazi, ukiota jua linakusemesha, hiyo ni dalili au ni ishara ya kupandishwa cheo kazini. Ndoto ya tatu anasema wanawachuoni, atuluu shamsu fil manami lilhamili, mjamzito ukiota jua linachomoza, kama ni mjamzito mwanamke ukaota jua linachomoza usingizini, yadullu ala wiladatiha bisalamati, hiyo ni dalili ya kujifungua kwa salama, utajifungua kwa salama na amani kwa idhini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waman raati annaha waladati shamsan fil manami, na ukiota mwanamke akiota amejifungua jua, mwanamke akiota amejifungua jua usingizini, wanasema kana ibnaha sayyidan fi qaumihi, basi mtoto wako atakuwa ni mtukufu kwa watu wake, atakuwa ni sayyid, atakuwa bwana, atakuwa mtu mkubwa, atakuwa mtu mzito fi qaumihi, kwa watu wake. Naam, ama ndoto ya nne wanasema wanawachuoni, ru'yatu shamsu fil manami lil azba, wanasema mwanamke ambaye wanasema ru'yatu shamsu fil manami lil azba, mwanaume ambaye upo singo haujaoa, ukiota jua, ukiliota jua usingizini, tadullu ala ziwajiha. Kwa mfano mwanamke ukiota mwanamke akiliota jua usingizini, ambaye mwanamke ni singo, ni dalili ya kuolewa. Min rajulin lahu sha'nun baina qaumihi, na mtu ambaye ana utukufu baina ya watu zake. Yani mwanamke, ru'yatu shamsu fil manami lil azba, mwanamke ukiota ukiliota jua usingizini, lakini upo singo haujaolewa, au mwanaume haujaoa, tadullu ala ziwajiha, hiyo ni dalili ya kwamba utaolewa au utaoa kama ni mwanaume. Lakini kama ni mwanamke utamuoa mtu ambaye ni mtukufu, au utaolewa na mtu ambaye ni mtukufu kwa watu wake. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya tafsiri za ndoto za jua, na tutaendeleza kwa sababu zipo nyingi sana. Na kwa wewe ambaye utahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, utatuma ndoto yako na sadaka. Ndoto binafsi tunatafsiri kwa sadaka, sio bure. Kwa sababu naamka siku nyingine nakuta ndoto 10, 20, 30. Zote hizi kuzitafsiri bure ni mushkila, unakuwa mtihani, kwa sababu naacha shughuli zingine ili kufuatilia ndoto yako. Mwisho niseme wallahu taala alamu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.